Ndio ukiona wewe ni Mkristo, ulikuwa ukiona ishara, leo ni giza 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 giza.
So if you're a Christian, you used to see signs. Today it's a lot of darkness.
Angalia umekuwa adui wapi wa Mungu?
Look what you are enemy with.
Umekuwa adui wapi wa Kristo Yesu?
Where are you now an enemy in God?
Maana anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninaowaamuru.
Because he says you're my friends. If you do what I command you.
Ni wapi uamuriki tena?
Where are you not commandable?
Jifunze kuwa rafiki wa Bwana Yesu.
Learn to be a friend of the Lord Jesus.
Uliona amani nyumbani mwako, maana neno uchungu na mume ulikuwa hata hulijui.
You saw peace in your home because you didn't have no bitterness.
Hata atende nini, unajifunza kusamehe.
Whatever he does, you learn to forgive.
Hata akufedheheshe, aende kazini Mombasa, akirudi jioni, wewe umesamehe, hata huna kisasi moyoni mwako.
Even though they dismay you and go to Mombasa working and comes in the evening, you have already forgiven and you don't have any vengeance.
Unaongea na yeye kwa heshima, karibu ndugu.
You speak with him respectively. Welcome today.
Leo unaweza kununa, ukose hata salamu, na hukuwa hivyo hapo kwanza.
You can get angry and don't even say hi. You are not that way before.
Umekuwa adui wa Kristo Yesu.
You are now an enemy of the Lord Jesus.
Undugu kweli, uliona kufanikiwa, uliona amani, maana ulikuwa rafiki wa Bwana Yesu.
You are a brethren indeed. You saw prosperity. You saw peace because you're a friend of the Lord Jesus.
Ulifundishwa neno heshimu mke, penda mkeo, na ukalishika.
You are taught to honor your wife, love your wife, and you held on to it.
Hata una unyonge, unatenda mema.
And she was weak, but you are doing good.
Hata unaona hana amani, watafuta kujua nimekukwaza wapi dada, mbona kuona huna amani?
You saw she didn't have peace. You seek where you have offended her. Why don't you have peace?
Wewe asubuhi umenenea hivi.
In the morning, you've spoken this in the morning.
Ulikuwa unajua neno pole dada, unisamehe.
You used to know sorry and forgive me.
Leo huna kujali, umekuwa adui wa Kristo Yesu.
Today, you'd never care at all. You are now an enemy of the Lord Jesus Christ.
Umekwaza, hukujenga, huna hukumu tena ya Mungu maishani mwako.
You have offended. You did not edify. You don't have a judgment of God in your heart.
Hivyo umekuwa adui wa Kristo Yesu.
You are now an enemy of the Lord Jesus.
Ndio utaona njia zako Yesu hakai katika njia hizo.
That's why you see Jesus is not in your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakai katika njia hizo.
He doesn't stay in your ways.
Ndio utaona njia zako, mipango yako, una bidii nyingi na plus plus nyingi, unajaa kila saa kwa makompyuta yako na kuplani mengi, lakini hayawi, maana umekuwa adui wa Kristo Yesu.
So you'll see your ways and your plans. You have so many calculations. You are always on your computer and planning a lot, but it doesn't come to be because you're an enemy of the Lord Jesus.
Mke humuhesabu kitu tena, unaweza kumtukana tena, uwe na mpango ya kando.
You don't esteem your wife as anything. You can abuse her and have extramarital affairs.
Umekuwa adui wa Kristo Yesu,
You are an enemy of Jesus Christ.
wa Kristo Yesu. Haleluya.
Hallelujah.